Ya Citizen, kaunti ya Nakuru.
Idadi ya wanawake wanaoishi na ugonjwa wa endometriosis barani Afrika ingali juu, kwani inakadiriwa kuwa mwanamke mmoja kati ya wanawake 11 huwa anajipata na matatizo hayo. Wataalamu na madaktari kutoka Afrika wameeleza kuwa ugonjwa huu unaweza kujumuisha maumivu makali ya kudhoofisha mwili, lakini haijafanyiwa utafiti wa kutosha na haieleweki vizuri. Wakizungumza kwenye kongamano la madaktari katika mji wa Kerugoya, wameeleza kuwa endometriosis ni ugonjwa wa uzazi unaohusishwa na hedhi ambapo tishu zinazofanana na ukuta wa tumbo la uzazi hupatikana katika maeneo mengine ya mwili. Kulingana na madaktari, hali hii inafaa kufanyiwa utafiti zaidi kuona kuwa kina mama wengi wanasaidika.
Managed by endometriosis specialists. And in most cases, it's going to be multidisciplinary team. So it's not a one-man show. It's not only for a gynecologist. And this is what we are now promoting. That's why you see here we have different specialization from imaging to surgeons to urologists, because we know that endometriosis can affect just any part of the body.
Or it's not just any other disease. It actually messes their life and turns them upside down. Many of them going into suicidal tendencies. So once these women feel heard, and we are in a position to now see how to help them, I think the whole narrative will change soon.
Painful menstruation is not normal. I've undergone through challenges, being misdiagnosed, taking so long before knowing if it was endometriosis. I underwent surgery with the help of our doctor here.
I'm grateful for this opportunity and happy to be here. And I hope that a lot of women who are going through the same issue will be able to get the help that they require. I pray that this kind of gathering, we can be able to experience something like this in Nigeria as well.